Endelevu za kuwekeza pesa kama kununua hisa za kampuni ambayo imeidhinishwa kiserikali ili waweze kujiendeleza baadaye. Kulingana na wataalamu wa masuala ya uwekezaji, vijana wengi nchini hawana uelewa kuhusu uwekezaji licha ya wengi wao kuwa na ajira. Wataalamu wameeleza kuwa hatua ya uwekezaji itawasaidia vijana waweze kufanikisha malengo yao ya baadaye huku ikipunguza matumizi mabaya ya pesa.
Lakini kuna aina zingine za kuwekeza pesa kwa kununua tuseme kama bonds za government ama shares ambazo zina trade katika capital markets. Nafurahia kwamba KICD kama serikali imeamua ama imefanya mpango wa kuhakikisha hili somo la kuwekeza pesa na kusoma mambo ya pesa imewekwa katika curriculum kwa shule kutoka darasa la kwanza. By the time mtoto anaingia shule, anaanza kufunzwa mambo kidogo kidogo ya mambo ya kuwekeza pesa. Hii tunaona itakuwa na impact kubwa sana. By the time generation hii ingine inaenda kufika, itakuwa inaelewa mambo ya pesa na haitakuwa jambo geni sana kama vile saa hii tunasikia kama hii mambo ni kama ni mambo magumu ama mambo yenye hatuelewi.
Ili unapoweka hizo sacrifices na unawekeza, pesa zako zitaweza kukuzalia na utaweza kuwa na huo utajiri ambao ni wa kudumu. Ningependa kuhimiza makundi ya vijana, watu wetu wa bodaboda, vijana wetu ambao wako kazi za jua kali, mjiunge pamoja tuweze kuparticipate kwa hizi jinsi za kuwekeza kama bonds na kununua shares. Initial goals ni kujua niko na lengo, niko na mahali ninaenda, niko na kitu ambacho ningependa kununua ama kitu ambacho ningependa kufanya.
Na zikiwa zimekatika dakika 34 za